Yani Good Sense kutoka katika kundi la Dar Bongo Massive Reality Yaman.
Au sio?
Kwa wale wanaotujua kupitia kwenye ile nyimbo yetu inacheka kino leo, na kuna nyimbo yetu ambayo tulianza nayo inaitwa Bora Mchawi Kuliko Fisadi, ambayo ilitupeleka mbali.
Sasa.
Tulichukua nayo tuzo za Kili Music Awards ya mwaka juzi 2013.
Okay.
Tulifanya, Mungu alisaidia tukaweza kuchukua tuzo pale ya Kili Music Award. Kwa maana hiyo kwamba sasa hivi tena tukaja tukaendelea tukatoa tena shooting yetu nyingine, nyimbo yetu ambayo tulifanya remix ya nyimbo ya zamani ya Kilwa Jazz ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Nacheka Kilwa Leo, lakini sisi kwa sababu ni remix tukaita Nacheka Kino Leo, au vipi?
Kilwa Jazz. Check this out. Dar Bongo Massive Reality. Nacheka cheka kino leo kwa mambo yalonifika leo. Siwezi sema mengi sarao kwa ndugu na wapenzi wangu.
Kwa sasa hivi tuna ngoma yetu mpya ambayo inaitwa Shagala Bagala.
Shagala Bagala.
Shagala Bagala.
Umesema mna ngoma yenu. Hivi mpo wangapi? Mpo kwenye kundi?
Sisi tupo watatu, tupo Dar Bongo Massive ni crew ya watu watatu.
Mpo kwenye kundi? Mpo nani na nani?
Kuna Digo Spy, kuna Big Ino, vile vile kuna mimi mwenyewe Good Sense.
Okay.
Yeah man.
Video umeifanya na director gani?
Director alifanya video hii ya Shagala Bagala anaitwa Ipidu.
Ipidu.
Yeah man, jamaa tunamwaminia, kazi zake ni nzuri, ndio maana tumeweza kufanya naye kazi tena.
Yeah. Okay, kwa huyo ndo waga mnamtumiaga au?
Ni mara ya pili naweza kusema tumemtumia, lakini si kwamba ni kwamba bado tutaendelea kufanya kazi na directors wengine, lakini kwa sasa hivi ni huyu ambaye tumemtumia.
Yeah. Sasa.
Yeah man.
Okay, na Shagala Bagala hasa mlipenda imechukua mazingira gani wakati mkishoot yani?
Yeah, Shagala Bagala mazingira yake ni kama vile Shagala Bagala nyimbo inavyoelezea. Shagala Bagala maana yake, yani hii nyimbo inaelezea kwamba ni matumizi ya jamii jinsi inavyotumika yani vibaya, yani kama kuharibu miundombinu, umeona? Lakini lawama zinakwenda kwa serikali. Unajua serikali imekuwa imelaumiwa kwenye kila jambo. Lakini sasa sisi jamii wenyewe kama jamii ukiangalia kuna mambo mengine ambayo hayahitaji serikali, inahitaji ni uelewa tu wako wewe mwenyewe jamii na jinsi gani unawajibika katika mazingira yaliyokuzunguka. Kwa mfano Shagala Bagala kuna sehemu inayoelezea kuhusu miundombinu kama vile mafoleni. Foleni ukiangalia zipo. Na kweli ukiangalia miundombinu yetu ni kwamba kweli ni barabara bado chache, barabara hazina ukubwa ule wa kimataifa, lakini ukiangalia foleni zingine zinasababishwa tu na uzembe tu wa madereva.
Okay.
Ushanifahamu? Ukiangalia kama vile miundombinu ya mafuriko. Mafuriko ni inatokea kweli, hata nchi za Ulaya wapi huko zilizoendelea yanatokea mafuriko. Lakini ukiangalia kuna wakati mwingine mafuriko yanatokea tu kwa sababu kuna uchafu labda kwenye chemba, chemba zimeziba, chemba zimekaa muda mrefu bila kufanyiwa usafi. Kwa hiyo hata mvua kidogo tu kwetu inakuwa ni mafuriko.
Sasa.
Ushanifahamu?
Kwa hiyo lengo kuu, nataka nijue lengo kuu la yani idea yenu hasa ililenga nini yani?
Jamani. Idea yetu ililenga kuelimisha jamii juu ya matumizi ya miundombinu, matumizi mazuri ya miundombinu na jinsi watu wanatakiwa kulinda nani mazingira yao.
Okay.
Unaona, kama sasa hivi watu wanaambiwa wafanye usafi kwa ajili kuna mlipuko wa magonjwa kama kipindupindu.
Yeah. Yep.
Sasa usipofuatilia hilo unaweza kusema kipindupindu kimetokea, ni magonjwa tu ambayo labda yanakujaga tu. Lakini kweli ukifanya usafi unaweza kuzuia kweli maambukizi hayo.
Okay.
Unanifahamu?
Sawa.
Yama.
Mmetoa video si tujaiona, sawa?
Yama.
Labda hiyo video itakuwa na ubora zaidi ya zilizotoka nyuma au iko katika mazingira gani?
Toka nyuma. Ya, sisi tunafanya vitu vyenye uhakika na Ukishafanya kitu cha kwanza, basi cha pili lazima ufanye zaidi ya kile cha kwanza.
Mm.
Ndio maana hata kwa sasa hivi tulimchukua director yule aliyefanya ile nyimbo yetu iliyopita Yanacheka Kino Leo, tukamwambia bwana, ile video ubora wake si unajua kila kitu na anaijua.
Mm. Mm.
Sasa tunafanya nyingine, tunataka iwe bora zaidi ya ile. Kwa hiyo hata yeye amezidisha uwezo, amejitahidi vya kutosha, na sisi wenyewe kwa sababu ile ya mwanzo tulikuwa tumeiona, tumeona uzuri wake, na sisi ndo ambao maekta katika ile video.
Sasa. Yeah.
Kwa hiyo na sisi tumejitahidi kufanya zaidi. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kwamba video itakuwa bora zaidi.
Na ni aina gani ya muziki umeitumia kwenye hii ngoma mpya?
Mziki huu tuliotumia sisi tunapendaga kufanyaga miziki yenye vionjo vya asili.
Okay.
Yeah, tunapenda kufanya hivyo kwa sababu tuna dream ya kwamba baadaye tufanye vitu international, kimataifa. Kwa hiyo kufanya kitu international, kimataifa, lazima uitangaze nchi yako. Lazima utangaze pale unapotoka, lazima utangaze mziki wa pale sehemu ile unayotoka. Kwa hiyo sisi miziki yetu tukifanya, tunafanya miziki ambayo ina vionjo vya asili.
Okay.
Yeah man.
Sasa labda cha mwisho kwamba how unaendesha maisha ya muziki. Yaani maisha ya muziki wako yanaendeshwa vipi?
Yeah. Nani kwanza crew yetu ina management.
Ndio.
Kuna marketing, kuna mkurugenzi, alafu kuna mimi ambaye nadili katika masuala ya artist. Vile vile ukiacha katika masuala ya muziki, vile vile mimi mwenyewe na shughuli zangu zingine. Mimi unajua ni sonara. Vile vile mimi ni DJ.
Yep.
Ushanifahamu? Na nishafanyaga kazi ya utangazaji vile vile. Kwa hiyo
Ulishafanya utangazaji kwenye media gani ulitangazia?
nipo Clouds pale.
Okay.
Yeah man.
So ulitoka au bado upo au ipoje poje?
Pale bado nipo. Lakini nimehama tu session ambayo niko kwenye presenter, sasa hivi niko DJ pale. Ushanifahamu?
Kipindi gani?
Kipindi cha Caribbean Beat, kipindi cha reggae.
Okay.
Sunday night, au sio?
Sasa.
Yeah man. Kwa hiyo ukiachana na mziki bado tuna shughuli zetu zingine ambazo zinatuwezesha maisha kuendelea na kuweza hata kumudu gharama hizi zingine ambazo mziki unahitaji gharama kwanza.
Yeah. Okay.
Na yeah man.
Sawa. Unahisi ni kipi hasa kikifanyika katika muziki wako unaweza ukafika mbali zaidi?
Hamna la zaidi ya promo tu. Unajua kila kitu ni promo.
Yeah.
Ya, ukitanga, yani nikipata promo ya kutosha, watu wakaona mziki ninaofanya, wakaupenda, basi manufaa yatafanyika, yatapatikana.
Mm. Mm. Okay. Unawaahidi nini mashabiki wa kwako?
Mimi naahidi mashabiki wangu kwamba siku baada ya siku Dar Bongo Massive, kama Dar Bongo Massive itazidi kufanya vitu vizuri zaidi.
Mm.
Kwa hiyo watu wafuatilie tu Dar Bongo Massive, mziki wetu kama tulivyoanza, tumeanza na Bless ambazo tukapata na tuzo, basi tutaendelea kupata zaidi na zaidi. Kwa hiyo mziki wa Dar Bongo Massive watu wafuatilie na wasiwe na shaka, mziki tunaujua.
Mwisho nataka uwafafanulie vizuri mashabiki neno Dar Bongo Massive waelewe ni nini, maana si wote ambao wanaweza kuelewa.
Yaman. Yaman, Dar Bongo Massive maana yake Da ni Dar es Salaam, ambayo sisi ndo sehemu ambayo tumezaliwa, ni wazawa wa Dar es Salaam. Bongo tuna represent country, nchi yetu ambayo ndo Tanzania. Massive, yani tunamaanisha ni all over the world man. Yani dunia nzima tunawakilisha. Ndio maana tunasema mziki wetu tunataka kufanya ki international. Ina maana tutawakilisha dunia nzima.
Okay.
Yeah man.
Mtu akitaka kuwapata maybe Facebook au Twitter, Instagram anawapata vipi?
Ya unapata, unaandika tu da_bongo_massive. Utatupata pale. Makila kinga utayapata pale.
Au sio?
Mafujofujo yote ya Daboma.
Poa sana.
Kitu.